Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Dar es Salaam salama. Maandalizi yetu sisi mechi yako salama kwa ajili ya mechi ya kesho. Wachezaji wangu wote wazima, sina majeruhi hata mmoja kwenye timu yangu. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yamekizi vigezo kwenda kesho kupambana na Yanga kwa ajili ya kutafuta pointi 3 muhimu. Hapo haituathiri kwa sababu ile timu tumeachia wahusika wana mpira wao, sisi tumekaa na wachezaji kwa sababu wachezaji wenyewe wameshalitambua inatakiwa wafanye kazi yao ambayo inatakiwa kuifanya uwanjani. Kwa wajibu wa wachezaji wao ni kucheza, ile lingine management itafanya kazi yake. Sio kikwazo kwa sababu tumeanza ligi na sisi ndio msimu wa kwanza kwenda kucheza kwenye ligi, lakini sisi tunaamini ligi ya saizi kila mtu anatambua kwamba ligi ni ngumu na kila mtu kajipanga. Kwa hiyo kipindi hapa tunachopitia sisi kwa matokeo mabaya ni kipindi cha mpito, ila naamini tutatoka hapa tulipo kusogea sehemu nyingine. Hilo tukio lililopita mimi siwezi kulizungumzia, wako watakaolizungumzia wenyewe. Mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu Yanga anatafuta ubingwa na sisi pia tunajinusuru kushuka daraja. Kwa hiyo cha msingi tumekuja kupambana ipate pointi 3.
Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Ruvuma salama na kufika Dar es Salaam salama. Maandalizi ya mchezo, kila kitu kiko sawa, na sisi kama wachezaji tumejiandaa kutafuta alama katika mchezo wa kesho inshallah. Sisi kama wachezaji tunaendelea na mapambano, lengo ni kutafuta alama kila mchezo. Kwa hiyo tumetoka Ruvuma kuja hapa kutafuta alama. Kuhusu mwalimu hatuwezi kuzungumza lolote kwa sasa hivi. Sisi kama timu tunaenda kucheza na timu, hatuendi kucheza na Mayele. Mabadiliko ya walimu yanatokea kila sehemu na kila mwalimu anakuja kwa strategy yake. Mwalimu huyu yupo na ameacha strategy zake, sisi tutazifuata kama wachezaji. Yanga ni timu kubwa na kila mtu anajua Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kuhusiana na athari za walimu ambao wamepita, ni sidhani kama zinakuwa sahihi. Hata nikisema athari za walimu ambazo zimepita nyuma na nini na kwa hazisaidii kitu. Lakini mwalimu huyu ana strategy zake na ana mbinu zake ndio ambazo tutazitumia kwenye mchezo.